Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 35 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelini na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 34 tulisha pale ambapo mara baada ya kufika Dar es Salaam salama niliweza kukata tiketi ya magari ya kuelekea kusini. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 35. Nilifanikiwa kukata tiketi ya gari ya saa 5 asubuhi. Nikaingia ndani ya basi na kuketi kwenye siti elekezi nikisubiri muda wa kuweza kuondoka. Muda ulipofika safari ikaanza, ambapo tulipitia abiria wengine Temeke Sudan kulipokuwa na stendi ndogo ya basi hilo kabla ya kufika ile ya Mbagala rangi tatu. Na baada ya kutoka stendi ya Mbagala, safari ikaanza rasmi. Safari hiyo ndefu iliendelea mpaka pale nilipowasili Liwale mida ya saa 1 za jioni. Nilishuka pamoja na abiria wengine wachache na kuacha gari likiendelea na safari. Kwa kuwa muda wa usafiri kuelekea kijijini Mkwera ambapo nilipanga kuanzia ili kumfuata Mwalimu Mazibu ulikuwa mwisho saa 12 jioni. Kwa hivyo nikaamua kutafuta chumba maeneo hayo niweze kujipumzisha mpaka kutakapokucha. Nilifanikiwa kupata chumba, nikalipia kwenye moja kati ya nyumba za kulala wageni za kawaida. Lakini kipindi nimejipumzisha kitandani, fikra juu ya binti Siwajibu zikaanza kunijia. Hapana, hapana, mimi naishia hapa, sikai mbali kutokea hapa. Mawazo ya sauti yake akiwa ananielekeza kwamba haishi mbali na eneo lile akanijia. Inabidi nimfuate. Nikajiwazia vile huko nikiwa najinyanyua kitandani pale. Nikautunza vizuri mzigo wa pesa na kuuweka chini ya godoro. Nikauelekea mlango na kisha kutoka. Nikafungua kwa ufunguo na kisha funguo nikaiweka mfukoni mwangu. Nikaingia mtaani. Nilifika katika eneo lile ambalo tuliagana na kisha kuvuta taswira ni wapi alipokuwa ameelekea. Nikaanza kuzipiga hatua na kuelekea kule alipokuwa ameelekea siku ile mara baada ya kupakumbuka. Nilizipiga hatua huko nikiwa nayapita maduka mengi ambayo kulikuwa na watu pia wakiuza biashara zao. Nilikomea kwenye duka moja ambalo lilikuwa limejitenga huku wateja wakiwa sio wengi sana. Nilikomea pale. Habari yako kaka? Nikatoa salamu kumpatia mhudumu aliyekuwa akihudumia watu. Salama, karibu. Mhudumu yule akajibu huku akiwa anaendelea kuwahudumia wateja. Nilisubiri pembeni mpaka nilipohakikisha wote wameondoka. Karibu bwana. Akanikaribisha tena. Ya, asante kaka. Bwana, mimi kuna mtu nilikuwa namuulizia. Uliza tu. Kuna mdada fulani hivi mfupi mfupi, ana hips hivi kidogo, si mwembamba wala mnene. Alinielekeza kwamba anaishi maeneo haya, anaitwa Siwatu. Ah, Siwajibu. Hivyo utakuwa unamfahamu kweli? Mhudumu yule akafikiria kwa muda kabla ya kunijibu. Ni mweusi? Alafu anapenda sana kusuka rasta fupi fupi hivi, sio? Huyo huyo. Nilijibu vile kwa haraka huku nikiwa nacheka nikijiaminisha kwamba nimeshampata. No, sasa mhudumu huyo akazungumza huku akitoka ndani ya duka lake na kuja nje. Akanifikia nilipokuwa nimesimama na kisha kutoka nje kabisa, nami nikamfuata. Umeona ile nyumba ambayo inawaka taa pale? Sio hii hapa, ni ile kule ambayo inatuangalia kule mwisho. Ah, si ile pale. Nikazungumza nami nikijaribu kuonyesha kidole kama alivyokuwa akinionyesha yeye pia. Sio. Hebu angalia kidole changu ambako kinaelekea. Nyumba ile. Oh, sawa, nimeshaiona. Sasa ukifika pale kwa kushoto kuna barabara kubwa tu ambayo imetokea kulia. Sasa uikunja kule kushoto. Kabla hujatembea sana utakutana na uchochoro upande wa kulia kwako. Ingia kwenye ule uchochoro na upande wako wa kulia kuna nyumba. Anza kuhesabu nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu, nyumba ya nne. Inayofuata ina uzio wa makuti hivi. Ndio hapo hapo anapoishi binti huyo. Umeshanisoma? Ya. Sina kunja pale. Ya, yani pale pale. Asante sana kaka. Nikajibu huku nikiwa nampa mkono na kuanza kuondoka. Sina mwanafunzi lakini yule akanitupia swali kipindi naondoka. Ya, ni mwanafunzi ndio. No, basi ndo huyo huyo. Poa poa.
Nikamwacha mhudumu yule akirudi ndani ya duka lake, huku mimi nilikuwa naelekea kule ambako alikuwa amenielekeza. Nilianza safari kuelekea. Nilifuatisha maelekezo yake na mara baada ya muda mfupi nilikuwa mbele ya mlango wa makuti ya nyumba ile ambayo alikuwa amenielekeza. Niligonga na baada ya muda alikuja binti mmoja wa umri wa kuelekea balehe na kisha kunikaribisha. Alikuwa anafanana kwa mbali na Swajibu, na kwa haraka haraka unaweza sema ni yeye. Karibu, akanikaribisha. Asante, pita ndani. Hapana, unafikiri nakaa basi? Kuna mtu nilikuwa namuulizia. Binti yule akasimama pale mlangoni kwa umakini kuweza kunisikiliza. Namuulizia Siwajibu, sijui atakuwa anaishi hapa. Dada Siwajibu anaishi hapa karibu. Asante. Sasa sijui nimemkuta. Hapana, dada Siwa yuko shule. Baada ya jibu hilo ndipo nilikumbuka kwamba ni kweli binti yule alikuwa ni mwanafunzi na kipindi hicho kilikuwa sio kipindi cha likizo. Da. Hivi hana simu? Yeye hana. Da. Likizo yake lini? Sijajua, lakini nadhani mpaka mwezi wa 6 hivi. Basi akija mwambie Justina anakusalimia sana. Mazoea. Mara sauti ya kiume kutokea ndani ikaita. Yabe. Binti akaitika huku akiwa anaelekea kule ndani upesi alikokuwa ameitwa. Niligeuza na kisha kurejea nilipokuwa nimekodi chumba. Lakini kabla sijafika nikapitia mgawani na kujipatia chakula kwa kuwa mfukoni nilikuwa na pesa kidogo niliyokuwa nimeibeba. Nilipitia mgawani kuweza kula. Mara baada ya kujipatia chakula nikarejea nilipokuwa nimechukua chumba kwa ajili ya mapumziko ya usiku ule. Nikajilaza kitandani mara baada ya kujifanyia usafi wa mwilini. Niliweza kulala. Usiku wa siku ile uliambatana na ndoto mbaya mbaya ambazo wakati nikiwa naziota nilikuwa nafikiri kwamba ni matukio ya kweli yaliyokuwa yamenitokea. Lakini nilipoamka sikuweza kuzikumbuka ndoto hizo zaidi ya kufahamu tu kwamba nilikuwa nimeota ndoto mbaya. Ilikuwa ni asubuhi tayari. Sikutaka kupoteza muda. Kwanza zilikuwa zimebaki siku 2 tu mbele yangu kutokea zile 7 ambazo nilikuwa nimeambiwa kwamba wabaya wangu wapo kwenye kikao. Na mara baada ya kujiandaa nilibeba zile pesa zangu ambazo nilizihifadhi chini ya godoro, nikaianza safari kuelekea kituoni. Nilifika na kisha kuungana na abiria niliyokuwa nimewakuta mahali pale. Na kipindi nikiwa nasubiri gari, kuna tangazo la bei za simu nilikuwa nikilisikia kupitia spika za redio katika mmoja ya maduka yaliyopo maeneo ya jirani na pale ambapo nilikuwepo. Lile tangazo likanivutia sana na shauku ya kuwa na simu ikanijia. Nikajiinua na kisha kuelekea katika frame zile za maduka zilizokuwa zimepangana. Niliweza kuelekea mle. Kabla hata sijapiga hatua ndefu, niliona gari likiwa linawasili. Nikagairi hata kwenda dukani. Basi gari ile ikashusha abiria mara baada ya kufika kituoni. Baada ya wote kumalizika tuliopo kituoni tukagombania na kisha kupanda. Safari hii nilibahatika kuingia kwa ndani kabisa na si kuning'inia nje kama kipindi kile. Safari ya kuelekea Mkwera ikaanza. Nilifanikiwa kuwasili salama, na kwa kuwa ulikuwa ni muda na siku ambayo masomo yalikuwa yakiendelea, kwa hivyo niliamua kufanya uamuzi wa kwenda shuleni. Nilizipiga hatua za taratibu huko nikiwa najisawazisha vizuri mavazi yangu ili kujiweka katika mvuto wangu ule wa asili. Nilikatisha kona kadhaa huko nikiwa napishana na watu waliokuwa wakiendelea na shughuli zao. Mara baada ya mwendo mrefu hatimaye nikawasili shuleni. Niliweza kufika shuleni. Nilikutana na mabadiliko, japo hayakuwa makubwa sana, lakini yalipokelewa na macho yangu. Awali shule haikuwa na uzio, lakini safari hii niliweza kuona uzio wa senyenge huku kukiwa na geti la mabati ambapo hata mlinzi pia alikuwepo. Kulikuwa na mlinzi, lakini pia hata majengo yaliweza kuongezeka. Niliona mabadiliko makubwa sana. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 35 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 36 ndani ya Msitu wa Gwizulu.